Ila naomba uniahidi kitu. Likitokea la kutokea, haya mambo yakijulikana, mimi sihusiki na chochote kile.
Nikuahidi kitu ndugu yangu, ili swala halitajirudia tena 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 tena. Naomba uniamini kaka.
Sawa, mimi nitajifanya kama sijaona chochote. Na unihesabie kama leo sijafika hapa kwako. Sijui chochote kinachoendelea baina yako na huyo mwanamke.
Sawa.
Nasema kila kitu. Sadi, mimi nakwambia kila kitu ndugu yangu. Mimi sikumtongoza Salama. Salama ndio akanilazimisha mimi. Ulivyoondoka tu Salama ndio akanilazimisha kwenye mahusiano. Ndio nikaja nikaingia naye kwenye uhusiano. Lakini hata mimi sikumtaka. Yeye ndio kanilazimisha.
My love.
Ndio yeye Salama wewe. Pokea. Pokea na mwambie kila kitu, mimi simtaki tena. Wewe speak.
Yes, hello.
PD4.
Ina maana unashindwa kukariri sauti ya mpuuzi mwenzio, si ndio?
Wewe ni nani? Na kwa nini unapokea simu ya mpenzi wangu?
Oh, unapomuita mpenzi ndio unahatarisha maisha yake. Unajua? Sikia nikwambie. Kwa usalama wako ili tusiendelee kumtesa. Zingatia hili ninalokuambia. Achana na huyu dogo na hakikisha unaolewa na bosi wangu.
Yeye ni kina nani? Au Sadi amewatuma? Tafadhali msiumize mpenzi wangu. Ana makosa yoyote. Hebu naomba naongea na Sadi.
Ongea, ongea.
Halo Salama. Salama, achana na mimi. Wewe na Sadi Salama unasababisha matatizo. Salama sikutaki. Wewe na Sadi Salama.
PD4. Halo? Halo?
Mbona sio kawaida yake huyu? Atakuwa wapi huyu? Au kagundua kuwa na msaliti huyu? Kwani hapokei simu? Ah. Halo kaka. Safi za muda huu. Safi bwana. Bwana samahani.
Nimerudi nyumbani, mke wangu hayupo. Kila ninapompigia hashiki simu. Nimekuwa na hofu kidogo, nikaona nikupigia hata unishauri ndugu yangu. Sikia kaka, mimi nimekupigia simu unishauri. Sawa? Kwa sababu hii sio kawaida yake na huwa hawana kawaida ya kutoka nyumbani bila kunipigia simu. Sasa hii kidogo imekuwa kama sielewi. Hebu nishauri kitu kaka. Sikiliza kaka, mimi mke wangu namwamini na hawezi kufanya hivyo vitu. Alafu juzi hapa kuna maneno alizungumza, lakini alikuwa anaongea kwa mafumbo mafumbo. Nahisi kama amegundua kama namsaliti hivi. Hapana bana kaka, hapana. Mi siamini hicho kitu unachoniambia wewe. Basi poa. Baadaye. Hapo.
Naam, mwalimu wa mapenzi. Niambie master.
Ndugu yangu, mwenzako na matatizo.
Kulikoni tena ndugu yangu?
Si unamkumbuka yule ex wangu ambaye sasa hivi ni mwanamke wa mtu?
Ya, nakumbuka.
Kaka, yule mwanamke amekuja nyumbani leo. Sasa alivyokuja baada ya show, kaka, mwanamke amezima hapa nyumbani.
Mpaka wewe mshauri wa watu kwenye mapenzi? Hadi wewe kaka? Maana sisi tunakuamini, wewe ndio mastermind kwenye mambo hayo. Sasa inakuwaje leo hii unaomba tena ushauri kwenye mapenzi?
Kaka, mimi nakutegemea wewe. Kama unaweza kuja nyumbani, hebu njoo kwanza mara moja.
Sawa, nakuja hapo chapu tu. Sasa hivi nipo hapo kaka.
Sawa.
Vipi Kidawa, tuondoke?
Hapana dada, mi nimeona niendelee kubaki hapa. Hata kama nikinyanyasika vipi, nitavumilia. Hata hivyo pia naona kama nakupa mzigo mzito, hali ya kuwa una mambo mengi ya kufanya. Naomba niendelee kubaki hapa.
Hapana mdogo wangu, siwezi kukuacha hapa.
eti uendelee kunyenyesika hapa. Sitoweza. Nitaondoka na wewe, mguu wako mguu wangu. Nitakuwa bega kwa bega na wewe mpaka nyumbani, na nitahakikisha hadi unajifungua salama. Hauwezi kubaki hapa ukaendelea eti kupata mateso ingali mimi nipo. Tuondoke mdogo wangu.
Sawa dada, nimekuelewa. Wewe ni mwanamke jasiri sana. Nikiwa na wewe hivi najivunia. Tangia nilikotoka mpaka sasa, umeonyesha ujasiri kiasi gani mpaka leo uko bega kwa bega na mimi. Asante.
Twende mdogo wangu.
Kila siku tunaishi kwa mashindani, kuna siku tunaishi hatuelewani. Mabaya yake yote nayaficha ndani, ila siri zangu zote zipo kwa jirani. Ila yote tisa, kukosa kosa ya msamaha, niombe mimi yote nilofanya kwake.
Vipi? Kulikoni ndugu yangu? Vipi Ndosa? Huo mwili uko wapi?
Tangu ndugu yangu nilivyokupigia simu, hata huko ndani mimi sijaingia tena.
Kwanza ndugu yangu kwenye hilo umezingua sana. Hivi na warembo wote hapa mjini wamepata wapi ujasiri na uthubutu wa kutembea na mke wa mtu? Mke wa mtu ni sumu kaka, mambo gani unafanya sasa?
Ndugu yangu, uso muda tena wa kulaumiana. Hebu kwanza twende ukanisaidie katika hili.
Ah, mimi bwana lazima nikulaumu, unazingua. Huruma sio malezi, nitakulelea mpaka lini? Umezingua. Yaani hapo umefeli, mimi nakuchana live yani.
Halo mume wangu.
Hey, wife. Vipi? Uko wapi? Nimerudi nyumbani. Haupo. Na kupigia simu ushiki. Shida ni nini?
Unaona uchungu unaopata usipopokelewa simu?
Sasa kweli muda wote huo na sio kawaida yako. Niko muda sana hapa nyumbani.
Nilitoka kidogo. Nakuja mume wangu.
Sawa mke wangu, nakusubiri basi.
Mke wangu uko wapi?
Mimi najua kaka. Nisaidie ndugu yangu. Ndugu yangu, ndugu yangu. Vipi? Kwani unafahamiana naye huyu binti?
Aibu unaona mimi. Unajua bwana Ndosa Vukuna niambia ex wako ni mke wa mtu. Sijawahi kutarajia kuwa mwanamke mwenyewe ndio huyo hapa. Huyu mwanamke nafahamiana naye kaka, ni mke wa rafiki yangu kipenzi. Sasa hebu fikiria, sura yangu nitaiweka wapi? Si nitakuwa kama mimi nimemsaliti rafiki yangu.
Sasa kaka, Hebu naomba isiri ibaki kuwa ya kwako wewe na ya kwangu mimi. Naomba kaka, labda mimi nikuahidi kitu. Mradi mimi nimenusurika katika hili. Mimi na huyu mwanamke, wallahi nisirudii tena na huyu mwanamke.
Yaani hata kama ukisema huwezi kurudia naye, kitendo kishafanyika kaka, dhambi ya usaliti haifutiki. Wewe ushatembea na mke wa mtu. Sasa ukiachana naye ndio umeondoa nini hapo? Dhambi ipo pale pale. Sasa okay, tumefanya iwe siri. Ipo siku kila kitu kitakuwa hadharani. Baada ya hapo sura yangu nitaiweka wapi? Nitamwambia nini rafiki yangu?
Kaka, haya maji ndo yashamwagika. Naomba unistiri kwenye hii aibu.
Wife. Wife. Mke wangu. Dorry. Kidawa. Kidawa. Dorry. Dorry. Okay. Nitakusaidia kama ndugu yangu. Ila naomba uniahidi kitu. Likitokea la kutokea, haya mambo yakijulikana, mimi sihusiki na chochote kile.
Nikuahidi kitu ndugu yangu. Ili swala halitajirudia tena. Tena, tena, tena. Naomba uniamini kaka.
Sawa. Mimi nitajifanya kama sijaona chochote. Na unihesabie kama leo sijafika hapa kwako. Sijui chochote kinachoendelea baina yako na huyo mwanamke.
Sawa.
Okay, pambana na msala wako mwenyewe.
Kai. Nimeumbuka. Nigusa achia twende kwao. Nimeumbuka.
Kwa heri, kwa heri, kwa heri. Tumeamua kuondoka kwenda mbali sana, kwa kuwa mpango wako wa utekaji tumeshaugundua. Hivyo basi siwezi kuishi na mwanaume anayeteka nyara watu.
Huyu ninampenda, ila ya kosa penzi langu kalitenda. Kila siku tunaishi kwa mashindano, kuna siku tunaishi hatuelewani. Mabaya yake yote nayaficha ndani, ila siri zangu zote zipo kwa jirani. Ila yote Ananichiti usiku mchana, ananisaliti kwake sishauliki, labda mwenzangu kashanilia vijiti, ananichiti, ananisaliti, kwake sishauliki, labda mwenzangu kashanilia vijiti, ndo maana nabaki